Kuna changamoto ambazo hazikwepeki na kutokana na mazingira ya sasa inafika hatua kwamba baadhi ya mazingira ya sehemu watu wanapoishi yanakuwa sio mazuri. Tunazungumzia mazingira maana yake nini? Tunazungumzia mazingira ya kwenye nyumba watu wanavyoishi. Yaani utakuta mke yuko kivyake, mume yuko kivyake, tu mazingira ambayo yanafanya watu hawa kuingia kwenye hizo changamoto. Tunazungumzia matatizo ya nguvu za kiume. Sasa tunajaribu kupambana na tunajaribu kutoa baadhi ya mafundisho mbalimbali ili mradi kuweza kunusuru hizi ndoa ama haya mahusiano, lakini pia kunusuru nyumba ziendelee kubaki kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu nyumba kama inateteleka maana yake kwamba hata vijana watoto wanakuwa hawapo katika mazingira mazuri. Sasa ndio maana tunaamua kuchukua jukumu hili kuweza kufundishana, kukumbushana haswa kwenye matumizi ya mimea yetu. Sasa leo tunataka tuzungumzie mazingira mazima ya matumizi ya mimea yetu. Tunataka tuchukue tangawizi. Tangawizi ni sehemu ya kiungo, lakini inatumika sehemu nyingi mbalimbali kama vile kwa watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kifua, kwa watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ama kuivisha mboga, nyama. Yaani tunataka tangawizi inakaa sehemu nyingi ama inaingia sehemu nyingi. Kwa lugha nyingine tunasema ni multipurpose. Tukiachana na tangawizi tunahitaji tupate mbegu ya parachichi. Kwenye mbegu ya parachichi kuna kitu kinachoitwa alkaloidi. Hichi kirutubisho kinahitajika sana kwenye matumizi ya kawaida. Lakini hiyo ni ya pili. Ya tatu nataka tupate kiazi chekundu. Kiazi chekundu tunakiita beetroot, ambayo inatumika kwenye kuongeza damu. Yaani wale wengi ambao wenye changamoto ya upungufu wa damu huwa wanashauriwa ama tunawashauri watumie sana ili kuweza kuongeza kiwango kikubwa na tangawizi, na hivi vyote tunatakiwa viweke kwenye sehemu moja. Na baada ya kuviblendi, na wakati umeviblendi, umemaliza kublendi, umechuja, umeweka sehemu chombo safi, unaweka asali vijiko viwili vitatu, inategemea na wingi ambao umeuandaa. Baada hapo unachuja, inakuwa tayari kwa ajili ya kunywa. Huu mchanganyiko unasaidia sana kwa wale ambao wenye changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Na kwa nini tumeamua kuutengeneza huu mchanganyiko? Kwa sababu kwanza asali yenyewe ni kama antibiotic, ina nafasi kubwa kuweza kusaidia kuondoa changamoto zaidi ya 300 kwenye mwili. Na tukija kwenye upande wa kiazi chekundu, kwa sababu inaongeza kiwango kikubwa cha damu, lakini pia inasaidia kwenda kuupa ulinzi moyo na kuifanya moyo uweze kusukuma damu ya kutosha kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Na tatizo la nguvu za kiume ni matokeo ya ujazo mdogo wa damu kwenda kwenye uume. Kwa hiyo kumbe ukizalisha kiwango kikubwa cha damu na moyo ukiupatia ulinzi wa kutosha, kumbe itapelekwa damu ya kutosha sehemu za mwili, na hata sehemu ya uume pia utapata damu ya kutosha, na hatima yake utaondokana na changamoto ya kutokuwa na nguvu za kiume. Ukija kwenye upande wa tangawizi, tangawizi pia ina msaada mkubwa sana kwenda kuamsha mwili. Wanasema kwenda kutengeneza ile stimulation ya mwili wako, kutengeneza hamu, kwa sababu kuna kirutubisho ambacho kinasaidia sana kwenda kuamsha zile homoni zako. Homoni za wanaume ambaye ile testosterone ambayo inasaidia sana kumfanya mwanamume kuwa na hamu ya kushiriki, lakini pia kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo huu mchanganyiko ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo wale wengi ambao wana hizi changamoto wakitumia mara kwa mara wanarudi kwenye hali ambayo inahitajika. Basi na hakika kabisa kwamba wewe ambaye miongoni mwa watu ambao wana changamoto hizo, hebu pendelea kutumia mara kwa mara, asubuhi, mchana, jioni, utaona mabadiliko makubwa. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakie tu siku njema. Tosheka na darasa hili, na kama una changamoto zozote nipigie namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Na wale ambao wako nje ya nchi unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Ni sehemu ya mahojiano ama sehemu ya maulizo ama sehemu ya majibu pale tutakaponipigia. Basi nikutakie siku njema. Bye bye.